Wamesogea mpaka nafasi ya tano kufuatia ushindi wa jana dhidi ya Tottenham Hotspur, vijana wa Antonio Conte. Hapa nawazungumzia Manchester United, alama 19 wakiwa nafasi ya tano katika msimamo wa ligi kuu soka Uingereza. Naizungumzia English Premier League EPL ikiongozwa na washika mitutu wa London Arsenal Football Club wakifuatiwa na klabu ya Manchester City, huku nafasi ya tatu ikikamatwa na Tottenham Hotspur, nafasi ya nne wakikamata Chelsea the Blues. Bwana, siku jana United ilipata ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Tottenham Hotspur, huku tukishuhudia kitendo ambacho hakikuwa kizuri na kimetafsiriwa kama dharau kwa Cristiano Ronaldo baada ya kutoka uwanjani kabla ya mchezo kumalizika, mwanamichezo, huku kocha Erik ten Hag naye pia alikuwa na ya kwake ya kuzungumza kwenye press conference. Erik ten Hag alizungumza kuhusiana na mchezo huo na kusema kwamba yeye focus yake ipo kwenye mechi, lakini alipoulizwa kuhusiana na Cristiano Ronaldo alisema kwamba atadili naye siku inayofuata, lakini kwa sasa focus yake kubwa yeye anaangalia timu kupata ushindi na future ya club kwa ujumla. Lakini pia anasema hakulichukulia hilo jambo serious kiasi hicho, lakini amesema atadili naye kama mwalimu, huku wengi wakitafsiri pia kwamba huenda kukawa hakuna mahusiano mazuri kati ya kocha na Cristiano Ronaldo kufuatia pia kile ambacho kinaendelea kwenye club. Matokeo sio mazuri, lakini Ronaldo anaonekana kuanzia benchi kwa michezo kadha wa kadha, lakini na pengo lake likiwa linaonekana kwenye michezo tofauti tofauti, na akiwepo anadhihirisha kwamba yeye pia alitakiwa kuwepo kwenye kikosi cha Manchester United, yani first 11. Lakini Ten Hag yeye amezungumza kwamba atadili na Ronaldo mwenyewe, ila hakufocus sana na hicho kitendo ambacho amekifanya Ronaldo, ila amethibitisha na ametanabaisha kwamba kweli aliona Ronaldo akifanya hivyo, lakini focus yake yeye ipo kwenye michezo inayofuata na club kwa ujumla, lakini Ronaldo atadili naye yeye mwenyewe binafsi kama kocha. Maoni yako ni yapi mwanamichezo? Drop your comment hapo. Mimi naitwa Eid Mula, make sure na subscribe.